Jamani, Bwana asifiwe. Ujumbe una kichwa, Bwana atapiga vita kwa ajili yako. Bwana atapiga vita kwa ajili yako. Vita inapotokea, ni Bwana anayesimama kupigana kule kwa ajili yako, sio wewe unakwenda kujipigania. Ni Bwana anapiga vita kwa ajili yako. Habari hii ya ajabu sana. Unaposoma kwa utaratibu, mstari kwa mstari, neno kwa neno, utapata vitu vya ajabu. Nikutazamishe kidogo. Hapa ni wakati Israeli wanaingia katika nchi ya ahadi. Walikuwa hawajachukua miji mingi. Watu wa Gibeoni walikuwa na akili, walifanya mbinu za hila za kudanganya kwamba wao wako mbali. Walipotambua taifa la Israeli, cha kwanza walijua Israeli ndiyo taifa lililo na Mungu wa kweli aliye hai, anayeumba mbingu na nchi, anayewajali. Walitambua Gibeoni. Jambo la pili, Wagibeoni walitambua hakuna taifa lolote, kabila lolote, wala mfalme yoyote anayeweza kusimama kupigana na Israeli akashinda. Walitambua hayupo. Walitambua kitu pekee kitakachotupa sisi salama, tufanye mbinu, tuwe na agano au patano au mkataba wa sisi na Israeli kwamba tutakuwa kitu kimoja. Hiyo ndio salama yetu. Hawa Wagibeoni wakafanya agano na Joshua na Israeli, wakawa sasa ni kitu kimoja, wakawa na amani na ulinzi, na kwamba hawawezi kupigwa na Israeli, ila Israeli inaweza kuwapigania. Ingawa mji wa Gibeoni, Biblia inasema ulikuwa mkubwa, ulikuwa na watu wengi, na ndani mwake ulikuwa na watu mashujaa shujaa, lakini walipojipima, nchi tano zinatuzunguka, wafalme watano wanatuzunguka, majeshi ya nchi tano yanapigana na sisi, akasema hapa hatuwezi. Mfalme wa Gibeoni akapeleka taarifa kwa Joshua, akasema, Joshua, tunakuomba mkono wako usilegee, uje hima haraka, utusaidie, utupiganie, maana sisi tumevamiwa. Nimekwambia Gibeoni walikuwa na akili, walitambua wapi pakuwa salama, wapi pa kukimbilia, nani anayeweza kawa msaada. Wao walitambua Israeli wana Mungu wa kweli, Mungu anayejibu, Mungu anayewapigania watu wake, Mungu anayebariki. Walitambua. Joshua akakusanya majeshi yake pamoja na mashujaa. Unajua, nashangaa, yaani Biblia inaposemaga nashangaa kweli. Biblia inasema wazi, Joshua aliwachukua mashujaa, maaskari pamoja na mashujaa, maana yake wenye uwezo. Mstari wa 7, sikiliza, anasema basi Yoshua alikwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita, maana yake askari wote pamoja na yeye na mashujaa wenye uwezo. Ujumbe uko pale pale, Bwana atapiga vita kwa ajili yako.
Bwana ndiye anayepiga vita, yeye ndiyo Bwana wa majeshi anayekupigania. Joshua alipopanda na wale mashujaa wenye uwezo, wenye kupanga mbinu ya vita, pamoja na wale askari, wakawavamia ghafla maadui. Mungu akaanza kupiga vita mwenyewe. Mwambie mwenzako, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Mwambie vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Mwambie huhitaji wewe kupigana vita. Mwambie muite Bwana wa majeshi. Mwambie muite Bwana wa vita. Mwambie muelekezee vita vyako yeye. Ndiyo hilo tu. Joshua alipopanda na majeshi yake na wale mashujaa wenye uwezo, Mungu akaanza kuwapigania. Mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi: Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli. Bwana naye akawatapanya maadui. Kutapanya. Unajua kutapanya maana yake ni kusambaza, kusambaratisha. Kwa lugha ya sasa ni kusambaratisha. Kazi ya kwanza Bwana aliyofanya alipomwambia Joshua, vita hii ninakwenda kukupigania, watu wote nimewatia mkononi mwako, hakuna askari mmoja atakayesimama mbele yako mkabiliane. Ndiyo maana anaposema hakuna atakayesimama mbele yako, maana yake huna mpinzani. Kazi ya kwanza Bwana akawatapanya majeshi ya wafalme watano. Yaani kama hivi iwe Tanzania tumevamiwa na Kenya na Uganda na Rwanda na Burundi na Kongo. Yaani kama hivyo mataifa matano yawe yametuvamia sisi, na sisi tukamlilia Bwana, na sisi tukamuita Bwana, na Bwana anakuambia hakuna atakayesimama mbele yenu. Cha kwanza Bwana ilibidi awasambaratishe. Aliwasambaratishaje? Mimi sijui, ila ninachojua alirusha bomu la hofu, la mashaka, la utisho, wale jamaa wakasambaratika. Wow! Neno jema kwako. Maadui wote wanaokuzunguka, watu wote wanaojikusanya na kuwa na vikao kukujadili wewe, kukuangusha, na kuambia kwa neno la Bwana anakwenda kuwasambaratisha. Wanasambaratika wote. Hakuna atakayesimama mbele yako. Nakwambia hakuna kikao chochote kitakachokaa kujadili kukuangamiza wewe kitakachofanikiwa. Kwa jina la Bwana anawasambaratisha huko waliko, watasambaratika. Bwana huwa anawasambaratisha maadui. Kwa namna gani? Wala wewe huwezi kujua, lakini utakachojua kwamba wale jamaa wakishasambaratika, kila mmoja njia yake, kila mmoja njia yake. Kuna wakati mwingine wakisambaratika wanageukiana wao kwa wao. Walikuwa wanakusema wewe, wanaanza kugeukiana, wewe bwana, wewe yule ulimuonea, wewe huyu umemuonea, umemsingizia, wewe ndio muongo. Wanaanza kusambaratika, kupigana wao kwa wao, na baadaye habari zinaweza kukufikia. Sisi tunalindwa, vita ni vya Bwana, sio vyako. Huna sababu ya wewe kuogopa, huna sababu ya wewe kukata tamaa, huna sababu ya wewe kupoteza imani. Mungu anachotaka umwamini pasipo mashaka, halafu umtegemee, halafu vita vyako umwachie yeye, anasambaratisha maadui zako. Mstari wa 11, mbingu zikahusika. Yaani mimi nashangaa Mungu anavyofanyaga. Mstari wa 11, alipowasambaratisha majamaa yanakimbia, maana ni majeshi ya nchi tano. Yanapokimbia, Bwana akaanza kuachilia mabomu yake. Tena mabomu yake ni mawe, mawe ya barafu mazito yanashuka kutoka juu. Lijiwe jamani, nakimbia pale pale, kujiwe buu, jamaa pale pale hapo, buu pale pale hapo, buu pale pale, wanakimbia mawe kutoka mbinguni yanawapiga. Maana Piga, akienda huku atapigwa, akikimbilia kule atapigwa, akipiga kona atapigwa, maana Bwana anapiga kutoka mbinguni. Nikwambie, vita sio vyako, ni Bwana anayekupigania. Mimi nampenda Bwana, anatupigania kuliko tunavyoelewa. Yaani unaelewa kidogo sana. Bwana anavyokupigania vita unashangaa. Na unapopita kwenye majaribu na ukavuka, wewe mwenyewe unaweza ukavuka ukasema, Bwana ilikuwaje nimevuka? Bwana anasema vita ni vyangu, vita si vyako, ni mimi ndio ninayekupigania. Mstari wa 12 na wa 13 ndiyo jambo la ajabu likatokea. Joshua alipoona vita inaendelea na jua linakwenda, yamkini ilikuwa masaa kama haya au mbele kidogo, na akaona majeshi bado wale waliosambaratika, waliotawanywa hawajamalizwa, akanena na Bwana. Joshua akanena na Bwana. Sema, Joshua akanena na Bwana. Nikwambie siri ya kunena na Bwana, maana yake Joshua akamwendea Bwana katika maombi, akamwambia Bwana, ni kweli maadui umewatia mikononi mwangu, lakini naliona jua linatua haraka kabla hawajamalizika. Mungu akamuuliza, unataka nini? Akasema, nataka jambo moja, jua lisimame wala lisitue mapema. Mungu akamwambia, liambie jua. Joshua akasimama mchana kweupe mbele ya majeshi ya Israeli, akasema, wewe jua, na kuamuru nyamaza kimya, usitembee, usiendelee mpaka vita vya Bwana viishi. Anasema na jua. Weka tatizo kadogo hapo unashindwa kusema nako. Hebu jamani, fikirini wenyewe. Unajua jambo mwingine, jua anasema na jua. Sasa wewe muulize mwenzako, una tatizo gani kubwa? Muulize tatizo lako likoje? Mwenzio anaongea na jua, analiambia jua lisimame. Jua. Kwa nini? Ili kwamba Bwana vita vile vikomeshe. Na Mungu akasema utakachosema mimi nakitenda. Akasema jua na kusimamisha, simama, na wewe mwezi tulia. Biblia inaniambia hivi, mstari wa 13. Mstari wa 13. Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kwa kama muda wa siku nzima. Kama muda wa siku nzima. Biblia ni ya kweli. Biblia naipenda. Jua lilisimama karibu siku nzima. Siku nzima ina masaa mangapi? 24. Kwa tafiti za Biblia lilisimama masaa 23 na dakika 20. Si kama siku nzima. Zilibaki dakika 40 tu, ambazo hizo zimekuja kukamilishwa kule wakati wa Hezekia. Amelia, amelia, amelia. Mungu akasema nalirudisha jua madaraja 10. Longitudes, mstari ile ya ulalo madaraja 10. Jua linasafiri longitude moja dakika 4. 4 mara 10, 40. Jumlisha 20 za kule saa nzima, masaa 24, siku ikapungua kwenye mwaka mdogo, siku moja haipo. Lakini kwa nini Joshua analiambia jua? Kwa sababu aliamini vita hivi ni Bwana anayepigana, sio mimi napigana. Na kwa hiyo Mungu alikuwa yuko tayari kumsikia. Wewe tunakwambia uombe, huingii kwenye maombi tena ya masaa 12. Kuna watu wa ajabu kweli. Siku ya Alhamisi bado ina waombaji wachache mno. Hata siku zingine bado kuna watu tangu tumeanza maombi hajaingia hata siku moja. Na unamtaka Bwana atende mambo makubwa. Unataka Bwana akuoneshe kweli anapigana vita vyako. Wewe huna muda wa kuongea. Lakini mimi nakwambia mchana wa leo Bwana amenihakikishia vita vyako kwa heri.
Vita vyako kwa heri, vita vyako kwa heri. Hakuna jambo litakalokuwa limesalia kwako kama ukiamini. Hapa uje kwa imani tu, utashuhudia mwenyewe. Nakwambia utakuja ushuhudie mwenyewe. Angalia sasa, jua liliposimama, Biblia inaniambia vita vile Bwana alivikomesha. Mstari wa mwisho, sehemu ya mwisho ndipo inanishangaza. Anasema Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Bwana anakwenda kuhamisha vita kutoka kwako. Wale Waamori watano wafalme na nchi zao na majeshi yao waliinuka kupigana na Wagibeoni. Sikiliza, Wagibeoni ndio waliokuwa wamelengwa kupigwa na wale Waamori na yale majeshi ya nchi tano, wafalme watano walikuja kupigana na Wagibeoni. Wagibeoni wakajua kumtegemea Mungu, wakajua kumwamini Mungu, wakamuita Joshua na Israeli wenye Mungu wa kweli anayewapigania vita, anayewashindia. Bwana akahamisha vita kutoka kwa Wagibeoni akapeleka vita kwenda kwa Waisraeli ili Bwana wa majeshi awapige wale Waamori. Mwisho inaeleza kwamba Bwana akapiga vita kwa ajili ya Israeli. Lakini mwanzo kwani ilianza kwa nani? Silianza kwa wafalme wale na Gibeoni. Wagibeoni wakamkimbilia Joshua na Waisraeli, na Mungu akasema nahamisha vita. Hivyo vita sio vyenu, maadamu mmeniamini, maadamu mmenitegemea, maadamu mmenitumaini, vita sio vyenu. Vita navichukua na viweka kwa Israeli, na mimi nawapigania na nyinyi mnakuwa salama. Mchana wa leo Bwana anakwenda kuhamisha vita, anahamisha vita. Ndio maana kichwa nimekupa Bwana anapiga vita, sio Bwana anapigana. Bwana yeye anaipiga vita, wewe umebaki salama. Tusome maneno haya, naomba maneno haya uyaandike na tutayasoma haya na kwenda kukuombea. Samueli wa kwanza 17:47, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, sio vyako. Vita ni vya Bwana, na Bwana anapopiga hatumii silaha za kibinadamu. Ndio maana tumeona hapa, cha kwanza aliwatapanya akawatawanya kwa bomu lisiloonekana, liko kwenye ulimwengu wa kiroho, lilipopigwa likawatawanya. Wao wenyewe hawaoni kilichowapiga, lakini wanatimua mbio. Silaha ya pili, Bwana akashusha mawe kutoka juu, haijatengenezwa na mwanadamu, akawapiga. Kwa hiyo Bwana anapokupigania vita, anazo silaha zake ambazo hauzijui. Vita ni vya Bwana. Namba mbili, nisomee Yeremia. Fungua Yeremia. Yeremia 20:11, halafu moja fungue Yeremia 1:19 na mwingine afungue Yeremia 15:20, 21, na mimi nitamalizia Kutoka 15:26, ndio nitakuombea. Narudia, Yeremia 20:11, Yeremia 1:19, Yeremia 15:20, 21, mimi nitamalizia Kutoka 15. Tuombe. Katika Kutoka 15:26 Biblia inasema akawaambia kwamba utasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuyashika na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana anaahidi vita katika magonjwa. Anasema ukisikiliza kwa bidii neno lake, ukilitii, ukafanya maagizo yake, yeye cha kwanza ataondoa magonjwa ya mataifa.
Ya wasioamini kwako atayaondoa. Hiyo ni ahadi yako, atayaondoa magonjwa ya Wamisri. Sitatia